Aye, big up watu wa Meru. Usikii sasa, Kiraitu Murungi ameconfirm, anasema that indeed mimi nilikuwa kwa ile mbogi yenye ilichuja Kawira Mwangaza mboka. Na si ati juu yeye ni mama ati vile alikuwa na claim. Juu hata mimi time nilikuwa governor, husa ni Kiraitu Murungi. Hata mimi time nilikuwa governor, nilikuwa na mradi fulani ya kusupport wa mama, ilikuwa itangwa Twaweza program ama kitu kayo ya chana vile ilikuwa inaitwa. But amesema kitu ilifanya wamchuje kazi ni kwa sababu huyu mama kulingana na Kiraitu Murungi alikuwa na mdomo sana. Ati anasema aje, ati kazi yake ni kutunza mtoto wa Meru, lakini in 2 years hakuna hata mmoja mwenye anaweza onyesha ati ametunza. So Kiraitu Murungi alikuwa zile za hakuna vile unaweza tunza mtoto kwa loudspeaker like kama kazi yako ni mdomo. Then bado amekuwa zile za kusema ati huyu madam alikuwa na vita na kila mtu, alikuwa na vita na MP, alikuwa na vita na MCA, na sasa hata sio peke yake, alikuwa mpaka na vita sisi wenye tulikuanga hapo hivyo before yeye. Alikuwa anaendanga kila mahali akizurura, akitutusi, akituaibisha, alikuwa na kiburi mingi. Na sasa sisi kama watu wa Meru tuko very very happy. Hakuna vile tungekubali kuongozwa na mtu mwenye ako bita, ile bita kabisa kabisa. Na sasa ndio mpaka hapo akarudi akasema aje that huyu madam akisema kama alikuwa anataka kutunza mtoto wa Meru, hiyo kumsomesha, kumsaidia maisha yake ikuwe mzuri, hakuna hata mtoto mmoja mwenye huyu madam anaweza sema ati alitoka kama ameenda akamuokolea. Usikisa Kiraitu Murungi amekuwa anasema aje that saizi sasa vile Meru iko saizi iko at the best place enye inaweza kuwa, because ule kiongozi Isaac Mutuma mwenye alichukua ni mtu mwenye bana, ukimwangalia hivi anajua kitu yenye anafanya. Anasema ati by kutoa Kawira Mwangaza kwa hiyo kiti ya Meru leadership, wametoa Meru kwa ditch. Una get hiyo story? Sasa ndio wakasema hakuna vile wangeangalia mtu, so hakuwa peke yake ati yeye peke yake, but amesema alikuwa part of hiyo mbogi. After kuangalia vile huyu madam alikuwa anapeleka Meru ikiendelea kukua kwa mtaro, lazima wangeshikana kama viongozi kadhaa wafanye vile walifanya na waende wamchuje huyu madam. Usikisa wanasema ati ni madam mwenye alikuwa na PR, propaganda ingine mingi. Lakini sasa huko hivyo pande ya Meru mambo ni kama inaenda kubamba. Unasikia Kiraitu Murungi amepata sauti kidogo, ameanza kuzoza. Hata Isaac Mutuma anabonga kweli. Okay, achana kwa part. Na tena pia so usikia Kawira Mwangaza alisema aje, either we kidney or we ndekni, tupatane kwa corridors. Itanga corridors of justice, nyinyi my senior learned friends. Hey friends, oh my Lord Jesus. Ama ni my senior counsels. Alisema siachilii kitu, tupatane huko hivyo bana, because mimi siamini ni aje. Aso alinichuja juu ya siasa na mimi ni mtu mwenyewe ukiniangalia, mimi nilikuwa na performing hii mtaa ya Meru. Lakini sasa bana hata unaweza shindwa kuelewa. Kuna watu wamefurahia huyu madam ametoka, wengine wamekasirika huyu madam ametoka. Wewe kama mtu wa Meru una feel aje like Mutuma ako sawa ama Kawira Mwangaza aendelee kupress mambo kwa hivyo kwa koti aone kama atarudishiwa? Lakini kama mtu ashaapishwa, support itaanza kurudi nyuma. Mtu akishaapishwa si story imeisha.